Vihiga Mlembe, hebu nione kwa mkono juu kila mahali. Mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wenu wa Vihiga County, na leo nimekuja hapa kusema pole kwa ndugu yangu Kagesi. Kagesi na mke wake niliwajua kama bado niko kijana, wakati nilikuwa naandikwa management trainee kule Mumias, na niliwajua hawa. Na hivi juzi Kagesi pia alinipatia nyumba pamoja na mama hapa ya kuweka ofisi yangu ya senate. Kwa hivyo mimi nimekuja, my brother, just to tell you pole kwa kupoteza mke wako. We will stand with you. Jambo la kwanza, Bwana Sifuna akiongea, ukiongea nyuma yake hauna cha kusema, lakini nataka kumuunga mkono. Sisi kama chama cha ODM, we don't condone abduction and extrajudicial killings. Mambo ambayo imefanyika kwa ule kijana ambaye anatoka Homa Bay anaitwa Ojwang. It is not something we can celebrate as a country. Na sisi tumesema hata jana, mimi nimesema kwamba yule deputy IG, what is he still doing in the office? By now he should resign or President Ruto should sack him. Sasa badala ya kufanya hivyo, wameenda kuchukua kijana anaitwa Mkwana kutoka pale Butere kwa Tindimwale. Ati sasa yeye peke yake ndiye aliua huyo jamaa. And we know 17 people who are involved right away from Homa Bay to Nairobi. Nothing has been done to them. Kwa hivyo I want to add weight to what Sifuna said. Ya pili, investor mbunge wa Webuye East, nimekusikia ukisema ati budget mmetuwekea miradi yetu, lakini ukweli wa maneno ni kwamba hii budget ambayo wamepitisha miradi hapa magharibi wameweka pesa kidogo sana ambayo haiwezi kufanya chochote. Barabara kama ni ya bilioni 1 wanaweka milioni 50. Sasa milioni 50 inafanya kazi gani? Alafu tuna miradi ingine walituahidi wameiwacha. Kama hapa South Maragoli, Mheshimiwa Kagesi amekuwa akipigana hii School of Government, hawajaweka hata ndururu hata moja. Na nyinyi mnatuambia 30%. Mheshimiwa Speaker, with due respect, I respect you. You need to start demanding for your 30%. Na kama hamta demand, mtume mimi na Sifuna twende tuwaulize.